Hello viewers, welcome back to my channel. I love you my viewers, I appreciate you. Thank you for commenting, thank you for liking my videos, thank you for subscribing my video. I love you. I really really appreciate it. Thank you for everything. Karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mara yako ya kwanza, basi karibu sana kwenye chaneli yetu. Katika chaneli hii tunajifunza mambo mbalimbali juu ya ufugaji wa kuku, lakini pia tunajifunza na mambo mbalimbali kuhusu maisha. This is just real information you can get in this channel. Kwa hiyo katika chaneli hii haturushi vitu ambavyo ni fake, tunarusha vitu ambavyo ni vivid examples na ni real kabisa. Haturushi vitu vya fake, maana kwenye mitandao kuna fake nyingi, lakini hapa sisi tunavyorusha ni real real life. Kama unavyoona hawa ni broiler. Jamani, broiler wangu wamebaki kama 70 hivi, wameisha. Nimeuza, wameisha. Waliobaki wachache ndio hawa. Waliobaki wachache tu ndio hawa, kama ambavyo mnawaona. Nimewalimia mboga mboga na sasa wanakula. Nimewatoa huku nje ili waweze kula, kuogelea kwenye mchanga, wafurahie maisha. Na unaweza kuona hata katika kutembea wanatembea kama wanarusharusha miguu hivi, kama wanachipia hivi. Ni kwa sababu ya kuishi kwenye wavu kwa muda mrefu. Ile floor ya wavu wanapoishi muda mrefu inawafanya waumie miguu. Wengine inavimba na wengine inakuwa kama hivi. Kwa hivyo unavyoona wanatembea kama wanachipia chipia ni kwa sababu ya ile floor ya wavu ambayo tunawatandikia katika vyumba vyao. Ninawapenda sana jamani, na hawa ndio broiler wetu ambao sasa wana miezi 3. Tarehe 18 ndio walikuwa wametimiza miezi 3 kamili. Kwa hiyo ni kama wana miezi 3 na wiki 2 sasa. Kwa hiyo wanaelekea kwenye miezi 4. Na wengine wameanza kutetea, majogoo nayo yameanza kujifunza kuwika. Lakini wamebaki hawa wachache, wengi tumewauza. Yaani kila siku tunauza. Wateja wanakuja, wananunua, tunawauzia. Maana sisi tunataka hela. Sisi hatutaki kuishi na kuku. Sisi tunafuga kuku ili tupate hela. Hatutaki kuwa na kijiji kikubwa cha kuku alafu wawe tu wanakula kila siku pocket money zetu. Hapana, tunafuga ili tuuze tupate pesa tufanyie maendeleo yetu. Kwa hiyo ndo hivyo. Kama ambavyo unaweza kuona, wengine wanaona tu raha kulala. Unaona wengine hao wanaogopa. Yaani wanaogopa kutembea kwa sababu wamezoea kukaa kwenye ule wavu, na wavu wakati mwingine unawaumiza. Kwa hiyo wanaogopa kutembea. Yaani hapa hajaelewa bado kwa nini yupo kwenye ardhi gani, amekanyaga wapi. Kwa hiyo anapata shida. Unaweza kuona mchicha huu kuku wanakula. Unaweza kuona mchicha huu kuku wanakula. Na tunalima ili kuku wale. Tunalima ili kuku wale. Na wanapokula wanaongeza virutubisho mwilini na pia wanastawi. Wako wengi sana. Wengine wapo kule lakini hawazidi 70. Katika 200 hawazidi 70. Tumeuza sana. Yaani tumeuza sana. Ya, tumeuza sana. Karibuni sana, tuendelee kusubscribe kwenye chaneli yetu ili chaneli yetu iweze kukua. Lakini pia ninawashukuru sana, ninawashukuru sana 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 kwa kuendelea kusubscribe, kwa kuendelea kutembelea chaneli yetu. Ninaomba tuzidi kutembelea chaneli yetu na kusubscribe chaneli yetu ili iweze kukua zaidi na zaidi. Tunawaletea vitu vizuri, vitu vya kujifunza mambo ya uchumi katika mahitaji yetu madogo madogo. Kuku wanasaidia sana. Hata ada kuku wanakuwezesha kulipa kulingana na hawa kuku. Unaweza kulipa ada za watoto, unaweza ukafanya mambo yako mengi tu kwenye kuku hawa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, usisahau kushare, kucomment, kulike. Ninawapenda sana, ninawapenda sana sana. This is Testimony Kuku TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Si unaona wanavyorukaruka, wanakimbia, yani wanafanya mazoezi. Unaona? Yaani wanafanya mazoezi. Hawa kuku bwana wana tabia zao.
Ona kuku wako anavyoruka kukimbilia bondeni sasa. Sijui nini wameshtuka huko. Kwa hiyo tumetoa vyombo vya maji nje, vyombo vya chakula nje, ili kwamba wawe wanakula, lakini pia wawe wanaokota okota vitu vingine vingine huku nje vitakavyowasaidia. Kuku wako anakimbia kweli, wanaruka huku chini, sijui wanatafuta nini huku. Naona wanafuata kivuli kizuri kwenye migomba huku, kwenye maparachichi huku. So it's good. Kama ambavyo unaona wengi wameshuka huku chini, lakini wengine ndo wale kule, kama hivi ambavyo unaona, wengine wapo kule mbali. Nawapenda sana jamani, msisahau kusubscribe channel yetu. Na pale tunafanya usafi wa mabanda. Leo tunatoa mbolea. Mbolea ni nyingi sana, tumewatoa nje ili huku ndani tuweze kutoa mbolea. Unaweza kuona Ima, fanya haraka, hiyo mbolea bado nyingi sana. Hiyo mbolea umechelewa sana kuitoa, unajua ungeingia kule chini ungeanza kutoa kule, unaikusanya ndo unazoa.
Yaani bado naitoa ya hapa mwanzo.
Mbona hiyo itakusumbua sana?
Hapana.
Hii unaweza kuona eh? Hii ni mbolea, ni mbolea safi kabisa. Faida ya kufuga kuku, mbolea hii ikishapoa vizuri ukaipeleka bustanini, shambani, utapenda mazao yake, utapenda mazao yake. Kwa hiyo hapa tumewatoa nje, banda liko jeupe, tunafanya usafi vizuri. Tukishazoa mbolea tunafagia vizuri, tukishafagia then tunawarudisha kuku jioni. Kwa hivyo wanakuwa mahali pasafi kama ambavyo unaweza kuwaona wamezagazagaa huku nje na vyombo vyao vya maji wametupatupa ovyo ovyo, yani hawana mpango kabisa, wako bize kabisa na kuokota okota vitu vya chini. Nawapenda sana. Unaweza kuona hii green eh? Green ya migomba umeiona eh? Umeona ndizi? Yaani jamani, hapa nikwambie kuna ndizi. Umeona ndizi zile? Umeona ndizi hizi? Umeona ndizi nyingine zile? Nyingine zile pale mbele. Unaweza kuona green imekubali. Ndizi nyingine hiyo hapo ndo inatoka saizi. Huo ni mzuzu huo. Mzuzu kwa kitimoto, mzuzu kwa kuku. Unaweza kuona, lakini kuna mandizi mengi. Acha nikuonyeshe. Umeona ndizi ile? Mtwike huo. Umeona ndizi hiyo? Umeona nyingine ile pale mbele? Umeona ile pale nyingine mbele? Kwa hiyo bwana, hapa ndizi tunazalisha, sio mchezo. Na sasa kuku ndo wanapenda kucheza hapa chini. Wanafikiri hapa chini kwao ni the best. Wanafikiri hapa chini kwao ni the best kwa sababu kuna kivuli kizuri, na hivyo wanapenda kucheza humu chini. Naona wamekula majani yangu ya pilipili yote. Labda niwaambie kwenye majani kuna siri. Kwenye majani huko kuku hawa wanapenda kwa sababu majani ni dawa na kuku wanajua dawa zao. Unaona ule mpilipili? Ngoja nisogee hapo. Kuku wanajua dawa zao. Unaona huo mpilipili? Sasa huo mpilipili huo wameushambulia wote, umeisha. Zimebaki pilipili tu. Unaweza kuona eh? Majani yote wameyashambulia. Zimebaki pilipili tu. Unaweza kuona eh? Na pilipili nyingine zimeiva hivyo kama unavyoona. Na wenyewe ndo wale wanatoka. Wameona nimewaingilia kwenye himaya yao. Wale wanaondoka. Jamani, nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Nawapenda sana. Tafadhali usisikilize tu video hizi. Naomba usubscribe, naomba ushare, naomba ulike jamani. Nawapenda sana. Please subscribe my channel. Subscribe my channel. Please subscribe my channel. I beg you in the name of God, please subscribe. Subscribe my channel. Subscribe YouTube channel. I love you, my people. You are very, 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 very amazing people to me. Nawapenda sana. Thank you.